I can almost swear to you, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukipata serikali, we will cancel each of those licenses. Hakuna huwezi kufanya watu wawe eti ni slaves in their own country. Tunataka serikali, kama nyinyi ni watu wa kweli, chapisha hiyo ripoti, naambia wabunge, wacha sisi basi, kama muamini wananchi, ambia wabunge, enda bunge, waziri, enda bunge, parliament, upelekee wabunge wote, House of National Assembly na Senate, wapelekee report na waambie umepea licenses nani, nani ako na concession ya kuchimba gold huko Ikolomani, nani? Ambia wabunge ndio wana, they are the ones who represent the people. If you don't respect us, fine. We have institutions in this country. Take the report to parliament, publish it. Let us know hao ambao wamepewa licenses ni akina nani. Hapa Transmara, hata pande ile ya Narok, ni nani hao ambao wamepewa concessions? Taita Taveta, Kwale, Mrima Hills, ni akina nani hao wako involved? Because you see, these are resources that belong to the people of Kenya. They don't belong to you and your family. They belong to the people of Kenya. Kama unaenda kutoa licenses, ni vizuri kaunti ya Migori hawa Wakuria wajue mtu amepewa license ni fulani wa fulani na percentage yao inatoka hapo ni gani. We're asking a very simple question. Make these concessions public. Every governor, kila governor Kenya hii anahitaji ajue what minerals are in their county. Nimeona watu wengine, kuna county hapa in our neighborhood hapa. Nimeona watu wameanza kunyemelea huko and so on. Maybe even the county government there does not know that the huge deposit of iron ore in that particular county. Sasa wakora wanapita pita huko na wakubwa na mawaziri na nini wanachukua malicenses.